الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، معاشر الحاضرين، أولا أوصي نفسي ونفوسكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. معاشر الحاضرين, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fursa kubwa kwetu sisi kuweza kurudisha shukrani kwa Allah tabaraka wa taala kwa neema jazila ambazo kwamba katuneemesha, ikiwa neema ya Uislamu na uhai. Ndugu zanguni Waislamu, tulikuwa muda mrefu katika silsila za khutba zetu tukielezea matatizo na majanga ambayo kwamba leo yamemkumba mwanadamu au kuzagaa katika ulimwengu. Leo tutazungumzia moja kati ya mengi tu ambayo tumeyazungumzia, nalo ni biashara ya kimataifa ambayo kwamba imenoga, biashara ya zinaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwenda kutumiliza, kafanya zinaa ikawa ghali zaidi kuliko ndoa. Ndoa ikawa ni rahisi, ndoa ikawa si gharama, bali mtu kwenda kuingia katika tendo la zinaa ikawa ni shida kwake, ni gharama kwake. Kila mmoja akawa yatamani zawaji, anatamani angalau aoe apate stara. Na hii ndiyo sunna ya Mitume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo sunna ya mitume wa Mwenyezi Mungu salawatu rabbi alaihim wasalamu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaqad arsalna rusulan min qablik, hakika tumewatumiliza mitume kabla yako wewe Muhammad, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyatan, na tukawapa wao wake na watoto. Tuliwajalia mitume hao wakazaa, wakaoa wake na vile vile wakazaa watoto wengi tu, na watoto hao wakaja kuwarithi wao kuendeleza dauri ya kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Al-Qurtubi anaieleza aya hii kwa kuifasiri, anasema tafsiri ya aya hii tadullu ala targhibi fi nikah, yajulisha kwenda kuwasukuma watu na kuwapendekeza watu zaidi wapate kupitia au kuingia katika sunna ya kuoa. Kisha inakataza aya hii kwenda kukataa kwenda kuitekeleza sunna hii, kwenda kuiacha sunna hii ya kuoa kwa madai tofauti ambayo kwamba leo vijana wameshikamana nayo kwa kusema hatuwezi kuoa kwa sababu hatuna kazi, hatuwezi kuoa kwa sababu hii na hii na hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona ni muhimu zaidi kwenda kuwafahamisha wanadamu, kumfahamisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba jambo la kuoa ni katika sunna ya mitume wote waliotangulia, bimaana yeye pia alikuwa lazima aoe na ndio akaoa, mpaka akatusisitiza sisi vile vile kwenda kuoa.
Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu akatuambia, an-nikahu min sunnati, kuoa ni miongoni mwa mwenendo wangu mimi. Kuoa Muislamu na mwanaadamu kwenda kutafuta mwenza wake wa maisha, kwenda kutafuta mwenza wake wa kuishi naye katika ulimwengu huu au katika muda mchache atakaokuwa hai, ni sunna au ni mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema, faman raghiba an sunnati falaisa minni, atakayeichukia sunna hiyo akakataa kwenda kutekeleza sunna hiyo, si miongoni mwangu mimi, si katika mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia miongoni au muhimu wa mwanaadamu kwenda kuoa ni kwenda yeye kwenda kupata sakina katika nafsi yake na maisha yake jumla. Ndio akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Miongoni mwa ishara zake Mwenyezi Mungu, miongoni mwa ishara zinazoonesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na ni mweza, ni pale alipowaumbieni nyinyi kutokamana na nafsi zenu wenyewe, azwajan, kawaumbieni nyinyi wenza, kawaumbieni nyinyi wanawake, kawaumbieni nyinyi mbea tofauti mlivyokuwa nyinyi, litaskunu ilaiha, lengo la kuwaumba wanawake hao ili mpate utulivu kupitia kwa wanawake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumbieni nyinyi mbea ya jinsia ya kike kuna ishara kwa wale wanaofikiria na kutambua kile walichokifikiria, kutambua thamani yake. Maashara alhadhirin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukua hili jambo la kuoa akaliweka, akalipa urahisi na unafuu kiasi cha kwamba ili kila mmoja apate utulivu wa nafsi yake katika maisha na harakati zake, apate utulivu, uchovu wake asihisi uchovu hata anapotoka na kwenda katika harakati zake, mihangaiko yake, kuwe na mtu ambaye kwamba atakuja kumuondolea uchovu ule na majanga yale na maudhi yale ambayo kwamba yamemsibu akiwa nje ya nyumba yake. Akalifanya hili ili lipatikaniwe kwa usahali na urahisi katika wanaadamu katika ulimwengu huu. Ndipo pale alipokuja mmoja kati ya masahabia wanawake kwenda kuitoa hiba nafsi yake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia nimeitoa hiba nafsi yangu ya Rasulullah kwako wewe unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonesha ya kwamba hakuvutiwa na binti kama yule, mmoja katika masahaba wake akaona hii ni chansi ya mimi kwenda kumuoa binti kama huyu, akaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niozeshe ya Rasulullah, niozeshe mwanamke huyu, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, ili angalau nami nipate kile ambacho kwamba nilikuwa nakitamani na sijakipata, angalau nami nipate sakina ya nafsi yangu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, una chochote? Una chochote cha kwenda kumpatia binti kama huyu kama mahari yake? Kijana kama yule akaambia, sina kitu, sina chochote cha kwenda kumpa, ana faqirun ya Rasulullah, mimi ni fukara. Mtume anaambia, iltamis walau bikhatamin min hadid, tafuta hata kama ni pete ya chuma. Angalia, anaambia tafuta hata kama ni pete ya chuma, ukipata pete ya chuma hiyo ilete nimpe kama mahari yake, nikuozeshe binti kama huyu. Leo ni wangapi ambao mabinti zao wanawaozesha kwa system kama hii au kwa njia kama hii, akatafuta usahali, alhasil apate usahali binti yake apate stara, asije akaingia katika fitna ambazo kwamba zimezagaa katika ulimwengu, asije akaingia katika mitihani akautingisha ulimwengu kwa tukio alilolifanya binti yake, asije akaharibu CV yake baada ya kuichunga sana akiwa kijana mpaka akaoa, kisha binti yake au kijana wake akamharibia CV kama ile. Akaambia iltamis walau bikhatamin min hadid, tafuta hata kama ni pete ya chuma nje kukuozesha.
Bwana kama ule katafuta, karudi, kaambia lam ajid, sijapata hata hiyo pete ya chuma. Akamuuliza, umehifadhi nini katika Qur'ani? Ni kitu gani kiko katika bongo lako umehifadhi katika Qur'ani? Akamtajia baadhi ya sura. Ulama wanasema hakutaja zile sura ndefu, bali kataja zile fupi fupi tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia vipi? Akamwambia zawituka bima hafadhta min alquran, nimekuozesha kwa kile ulichokihifadhi kutokamana na hiyo Qur'ani. Kisha nenda, idhhab waallimha ma hafidhta, nenda ukamfundishi kile ulichohifadhi. Hayo ndiyo mahari yake. Bwana Mtume akamwozesha kwa baadhi suwara ambazo kwamba sahaba yule kazihifadhi, akapata mke na akamuoa binti kama yule na akaenda kumfundisha na wakaishi. Je, ni akina nani au ni wangapi wameishi maisha magumu baada ya kuozeshwa sampuli hii? Nenda kaangalie mpaka kina Abu Wadaa aliyemuoa binti wa Said ibn Musayyib, binti ambaye kwamba alikuja kuposa na mtoto wa Marwan ambaye alikuweko khalifa wakati ule au mfalme wakati ule. Alileta posa ili mwanawe Walid apate kumuoa. Said anamwambia hapana, haiwezekani. Watu wakamshangaa, vipi unakataa pesa wewe? Binti yako anaingia katika nyumba ya ufalme, wewe utapata kunuzu minadhahabu, utapata hela kila kukicha, huwezi kwenda kulia shida wewe, kila kitu kitakuwa kinakwenda vizuri. Akaambia, nitamjibu nini Mwenyezi Mungu mimi nitakapomchukua binti yangu ambaye nimempa malezi mazuri, binti yangu ambaye anaifahamu dini vizuri, binti yangu ambaye amehifadhi mwili wake na heshima yake na hadhi yake, leo niende kumpa mtu ambaye kwamba hana hadhi katika Uislamu, hajui Uislamu, haupi kipaumbele Uislamu, hajui thamani yake yeye kuwepo katika ulimwengu huu, hajui thamani ya chochote ambacho kiko katika ala wajhi al-ardh. Vipi niende kumpa mtu mwenye thamani nimweke mahali ambapo kwamba sipo? Anakwenda kumpa Abu Wadaa ambaye ye mwenyewe kula kwake ni shida. Lakini wameishi maisha gani? Je, walipata tabu katika maisha yao? Je, walikuwa ombaomba? Hapana, hawakuwa ombaomba, kwa sababu moja kati ya siri ambazo kwamba zimefichika katika suna ya kuoa ni kwenda kufungukiwa kimaisha. Unapooa hata kama ni fakiri, unapokuwa na nia nzuri na ukamchagua mwenza mzuri ambaye ana vigezo ambavyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza, ambaye ana vigezo ambavyo dini imekuelekeza, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua ahadi ya kukupa kila alichokuahidi. Kama ni sakina utapata, kama ni mawadda utayapata, kama ni rahma utapata, na kama ni ghina vile vile utapata wakati kama ule, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesha kuahidi uyapate hayo. Hao wote wameishi maisha mazuri. Nenda kamwangalie Hafsa binti Umar. Hafsa binti yake anamtafutia mume, anamfuata rafiki yake Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Kabla Sayyidina Abubakar alimfuata Umar, alimfuata Sayyidina Uthman, akamwomba, naomba umuoe binti yangu angalau apate utulivu, binti yangu angalau apate stara, umuoe binti yangu. Anamtafutia mwenza akijua huyu ndiye kufu ya binti yangu, huyu ndiye anaendeana na binti yangu. Haangalii kipato cha kijana yule, haangalii hadhi, haangalii appearance ya kijana kama yule, anaangalia madha hawa qalbuhu, moyo wake umebeba nini, ni kitu gani ambacho kwamba kinachokota katika moyo wake. Je, ni imani? Anapoona ni imani ambayo iko, wanajuazi binti yangu hawezi kuteseka. Na yule ambaye anamtafutia kijana wake vile vile anasema kijana wangu hawezi kuteseka, atapata sakina, atapata ghina, atapata rahma, atapata baraka, kila kitu kitapatikana hapa. Na unakuta kila kitu kinakwenda vizuri.
Baada ya kuwa alikuweko faqiran, alikuweko fukara, yasalu nasa ilhafa, anawaomba watu angalau wampe, angalau wamgawie kidogo, lakini baada ya kuoa hagongi tena milango kwenda kubisha na kuomba. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia njia za maisha, anakuwa anakipata walau biqalil, hata kile kichache ambacho kwamba tasuddu hararatal juu, kitaziba ule mwanya ambao ungaliwaletea shida wa njaa, ungaliziba ile shida ya kiu yao, wanakipata kile kichache ambacho kitawapa furaha katika maisha yao, hakitowapa kilio, na kila mmoja anajazwa na huruma kumhurumia mwenzake. Leo ukisoma historia ya masahaba, mme anatoka nyumbani anakwenda kutafuta, mke anamkamata mwanzo mumewe kabla hajatoka, anamusia, anaambia vilili vyetu vinastahamili njaa, vyaweza kuvumilia njaa hata mwezi mzima, lakini vilili hivi haviwezi kuvumilia moto wa Mwenyezi Mungu alouumba kwa sababu ya kula haramu. Ittaqillah, anaambia mche Mungu, ukitoka kwenda kutafuta usituletee haramu, tuletee kilicho cha halali, tuletee kile ambacho kwamba ni haki yetu, ni halali yetu kukila. Usituletee ambacho si halali yetu kukila, kwa sababu hatuwezi kustahimili moto wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Yule akitoka anajua hata nikikosa mimi hakuna faulu ndani ya nyumba, hakuna zogo litakalotokea ndani ya nyumba, hakuna dhiki itakayotokea ndani ya nyumba, hakuna shida itakayotokea ndani ya nyumba. Akirudi nyumbani anapokelewa vizuri na mwenzake yule, anapokea kama ni mzigo aliyokuwa nao unapokelewa, na kama hana chochote anapokelewa bisururi, kwa furaha, kwa tabasamu ambalo kwamba leo tumekosa tabasamu hizo kwa wenzetu, kwa tabasamu ambazo kwamba tungalitamani tabasamu zile tuwe tuko nazo katika majumba yetu. Sasa kwa nini tumefeli? Ni kwa sababu sisi hatuangalii dini tunapokwenda kutafuta wenzetu. Ni kwa sababu hatuangalii vigezo alivyoviweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anaona mimi kuoa lazima niangalie yule ambaye ni ajmalul wajhi, ni mzuri wa sura, yule ambaye ana mwanya, yule ambaye ni mweupe, yule ambaye ana nywele za singa, yule ambaye nywele zake zinagonga miguu yake au magoti yake au inagonga mgongo wake, huyu ndiye ambaye kwamba namtafuta mimi. Anampata, lakini yule sasa anakuja ule uzuri wake inakuwa ni mtihani kwa mume na ni mtihani vile vile kwa mke. Wanakuwa wako katika mitihani wote wawili. Sawa, mwingine anamuona hana sura ya maana, lakini umevutiwa kwa sababu ya sura yake. Mtazamo tofauti. Yule ambaye wamuona wewe ndiye mzuri, mwenzako anamuona hana uzuri, ana kasoro ambayo amempa we, kasoro ile hujaiona, lakini kwa uzuri wake, kwa sababu anajua huyu amenichukua mimi kwa sababu ya uzuri, inakuwa ni fitna. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, msioe kwa sababu ya uzuri, huenda uzuri huo ukawapoteza wake zenu, wakawa na vibri, na vile vile nyinyi mkawa hamna otherwise, lazima uwe abed mtumwa wa kwenda kufata kile ambacho kwamba umeambiwa. Lakini ukiwa dhata khuluqi, mwenye tabia mzuri, mwenye dini, bila kuangalia sura, bila kuangalia familia, bila kuangalia chochote, ukamwona huyu, ukaangalia familia yake imeshikamana na dini, yeye mwenyewe ni mtu wa dini, ukasema huyu anafaa, wallahi Mwenyezi Mungu anafungua mambo yako. Sahaba mmoja alimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mwenyezi Mungu kumuonja, amemuonja kwa kumpa sura ambazo kwamba si nzuri, akaenda kumwambia ya Rasulullah, damimat wajhi, ubovu wa sura yangu, kuonekana kwangu kubovu kunanipelekea mimi kukataliwa ya Rasulullah. Je, mimi nafaa kukataliwa kwa sababu ya ubovu wa sura yangu? Bwana Mtume akamwambia hapana, haiendi hivyo. Bimaana si kigezo cha mtu kuangalia sura anapotafuta mwenza, si kigezo hicho ambacho kitaangaliwa mtu kwenda kuangalia kipato ikiwa anatafuta mwenza. Ni yeye aangalie dhata dini wa khuluq, yule ambaye ana dini na yule ambaye ana tabia mzuri, yule ambaye ana sifa mzuri, ndiye.
Huyo aende kumwangalia na kumchukua kama mwenza wake, ili wapate kutengeneza familia ambayo kwamba ni bora, si familia ambayo kwamba itakuja kuwasumbua baadaye. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wasia.